Mambo vipi?
Poa. Mbona sema mambo vipi Hansi?
Mambo vipi Hans?
Yeah, poa kabisa.
Ubaya ubwela mpaka leo.
Kama kawaida. Hii ndio ubaya ubwela unavyoendelea.
Tena hata hamuogopi na jezi kabisa.
Mimi si mwana michezo, sasa mwana michezo naogopa. Yaani mimi nije niangalie mechi ya Yanga, nivae nguo nyingine tofauti. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Lazima nivae jezi yangu ya Simba.
Unasema ule uzi.
Unajua jezi ya Simba unajua inaogopeka. Yaani hapa mashabiki wa Yanga wapo wengi lakini wakiona hii jezi wanakuwa wanaiogopa. Sasa nimeamini hii jezi. Sunderland ashukuriwe sana. Kweli. Hii jezi kali. Yaani ukiingia mashabiki wa Yanga wote yani wanakuogopa, yani hata kama uongei. Sijui kwa nini.
Pengine unatisha.
Hamna, hii jezi kuna vitu itakuwa imewekwa.
Sio jezi, sio jezi.
Hii jezi kuna vitu itakuwa imewekwa hii.
Ubaya ubwela. Bwana wanasema ubaya ubwela mmewaletea mpaka hapa. Wanasema mmehusika.
Sisi hatujahusika. Yaani sisi kama tungekuwa tunahusika kwenye mechi zao, tungekuwa tunahusika na kwenye mechi zetu ambao tukicheza nao. Maana wanatusumbua. Hawa watu kwenye kunyunyiza, aisee wapo vizuri. Lakini kwenye pichi hamna kitu. Yaani hii ndio Yanga unajua. Umeona hii Yanga ambayo imecheza leo ndio Yanga. Na nikupe tu siri kwamba Simba kwa nini anaenda sana mpaka wametuita jina mwaka robo kwamba sisi ni mabingwa kwenda hatua hizi. Ni nyepesi. Yaani Simba hii kama ni hatua ya awali unajua. Lakini wenzetu hawataki kuamini, na ukisikiza porojo za baadhi ya wachambuzi zinawapa kichwa, mashabiki wanajiamini sana kupitiliza. Na hata pia ukiangalia asilimia kubwa ndani ya msimu huu Simba ilipewa advantage ndogo sana katika michuano yote ya hii ya kimataifa pamoja na ligi kuu. Lakini mpaka leo hii Simba bado inafanya vizuri. Kwa hiyo hii yote ni kwamba ukomavu na kucheza hii michuano kwa muda mrefu imetusaidia. Hii timu ambayo waliocheza nao Yanga leo sio timu ndogo, ni timu kubwa sana. Na Yanga sio kama labda wamefanya vibaya. Yanga wamefanya mpaka mwisho wao wamefika. Yani wamepambana katika kila njia ili wapate ushindi, kwa sababu mechi hiyo leo Yanga walikuwa wanahitaji ushindi. Lakini ile timu ambayo walikuwa wanacheza nayo leo walikuwa wanahitaji walau hata suluhu tu. Na ndio maana walivyosema uzalendo kwanza. Mimi nilikuwa naombea dua ndugu zetu basi wapate suluhu, na hicho ambacho ndio kimetokea leo. Ndio.
Pengine kesho itakuwaje pale Mwembe Yanga? Maana hapa mmeshamalizana.
Yaani pale Mwembe Yanga kesho ni burudani. Kwanza semaji amesema kutakuwa na big screen kubwa sana. Nchi elfu ngapi sijui alisema lile. Mimi sikusikia vizuri. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wa Yanga kesho wajitokeze, kesho Mwembe Simba wajitokeze nao waje kwa wingi. Samani nimesema Mwembe Simba, Mwembe Yanga.
Unakwepa kutamka Yanga?
Inauma sana ni kusema Mwembe Yanga, yani pale wanahitajika tu kesho tutapanda mwembe wetu pale. Ili paitwe Mwembe Yanga, na tukitaka mechi za Simba tunasema Mwembe Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waje kesho waangalie burudani. Kutakuwa na screen kubwa sana ambayo Ahmed amesema.
Yanga leo naona walifeli wapi rafiki yangu?
Narudia tena, Yanga hajafeli. Yanga amepambana kwa uwezo wake, pale ndio alipoishia. Hii mechi alikuwa anahitaji ashinde. Kaingiza wachezaji wake wote muhimu, wamepambana kwa kila hali lakini wameshindwa. Na sababu ya kushindwa kwa timu ambayo walikutana nayo ina uwezo mkubwa, na ndio maana wamepata suluhu. Wale walihitaji suluhu wamepata suluhu. Unaelewa? Yaani hao wamekuja na matokeo kwamba sisi tunataka tupate suluhu, wamepata. Hao wamesema sisi tunataka tushinde, wamepambana mpaka tone la damu mpaka la mwisho. Hamna mchezaji wa Yanga aliocheza vibaya leo. Wamecheza vizuri na wamepambana kwa jihadi yote. Lakini end of the day wamekosa.
Sasa unawapa salamu gani Hansi? Michuano ya klabu bingwa ameoshia makundi.
Salamu nazo hapa Yanga nawaambia gusa achia tubaki ligi kuu. Sisi mabingwa wa michuano hii, wacha tuende mbele tukaangalie kwa upepo wa juu.
Usiachie tubaki ligi.
Hao lakini sio sisi. Gusa achia tubaki ligi kuu. Yeah. Kuna mchambuzi mmoja aliongea, alisema kwamba Simba wafike wavunje rekodi ya Yanga, yani kwamba sisi tuende robo finali, tufike mpaka finali. Hauwezi kukompea yani kwamba maji na mafuta lazima vitu viwili vijitenge. Ulipofikia wewe msimu uliopita, msimu huu haujafikia hata kidogo. Na mbona msimu ulioisha ulifika hiyo hatua, mbona msimu huu umeshindwa kutoboa? Kwa hiyo wasifananishe Simba na wao. Simba ni itabaki kuwa klabu kubwa na Simba itakuwa mwalimu wao kwenye michuano ya kimataifa. Wakubali wakatae, Simba ni mwalimu kwenye michuano ya kimataifa.
Kalkuleta zimegoma.
Walikuwa wanatembea na calculator mpaka kwenye hamasa. Tukawaambia kwamba mpira unachezwa kwa mahesabu, wao wakajua mahesabu kubeba calculator. Haikuwa hivyo. Mechi za nyumbani ndio unatakiwa uzicheze. Unacheza mechi zako za nyumbani, unatakiwa ushinde, upambane.
Mechi za nyumbani. Lakini Yanga ukiangalia umepotea mwanzoni, sio sasa hivi unajua. Wala sio hii mechi ya leo ndio imewapoteza Yanga. Yanga walishapotea muda, na ndio maana mpaka semaji letu alisema wenzetu wanatumia calculator ili kwenda robo finali. Walikuwa hawajaelewa walivyoambiwa vile, vichwa vyao kwa sababu vimejaa nazi, wakawa wanatembea na makalkuleta tu. Sisi ukiona kwenye hamasa wana makalkuleta. Kumbe wenzao waliwaambia kwamba mshaikosea nyinyi. Yaani robo finali mshaikosea. Mechi za kimataifa zinachezwa hivi kama wanavyocheza Simba. Tunakuja nyumbani tunapambana, jua mvua tunashinda. Tunaenda ugenini, tunaenda na jambo hili, tunataka tupate suluhu. Tukipata ushindi inakuwa.